Ni wazi kwamba sasa hivi tunapoongelea muziki wa Bongo Flava unaendelea kukua na kukua zaidi, kwa sababu kila msanii anapambana kwa nafasi yake kuendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Wakati ambapo tunauanza mwaka mapema kabisa, Nandy tayari ameshaanza kutangaza na vitu vingi sana, yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Achana na kikao chake cha kwanza ambacho alikiweka wazi cha kuhusiana na tour yake, ama tunafahamu ile Nandy Festival ambayo ilifanyika kwa mwaka jana na mwaka huu huenda pia ikawepo, kwa sababu ye mwenyewe amesha tutaarifu kwamba ameanza vikao vya kuhakikisha Nandy Festival inakuwepo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amewatangazia mashabiki zake juu ya kolabo ama ngoma ambazo mpaka sasa hivi anazo store, na akawauliza ni ngoma gani ambao wanaitamani iwepo. Guess what? Moja kati ya magiant wakubwa sana hapa Afrika sasa hivi lazima umtaje Davido, lakini sio Afrika tu peke yake. Davido tayari amesogea duniani huko, yani wanamtambua vizuri tu. Ni miongoni mwa wasanii ambao Afrika tunaendelea kujivunia nao kwa sababu wanaendelea kuhakikisha muziki wa Afrika unaendelea kutambulika zaidi. Lakini pia ukiangalia kwenye listi ambayo Nandy ameitaja na akasema kwamba tuanze na kolabo ipi, Nandy ana ngoma featuring Patoranking kutokea nchini Nigeria, lakini pia ana ngoma na Davido. Kama haitoshi, Nandy ana ngoma na Sauti Sol, hii ikiwa ni ngoma ya pili, pengine labda kama ataiachia ni ngoma ya pili waweze kufanya pamoja. Lakini pia Nandy akaweka kwamba ana ngoma na Dulla Makabila. Sasa mchague nyinyi ni ipi ambayo mnatamani aanze nayo, lakini itakuwa kali sana kwa sababu kama Nandy atakuwa amefanikisha collab na Davido, ina maana kwa hapa Bongo kwa watoto wa kike ambao wamejitoa kimasomaso, basi yeye anakuwa wa pili. Tunafahamu Dayna Nyange yeye tayari alishatangulia na kolabo yake na Davido. Kwa hiyo hii kwa upande wa Nandy itakuwa ya pili, lakini mpaka sasa hivi tukiwa tuna ngoma takribani tatu ambazo Davido amehusika hapa kutokea Bongo. Lakini tuendelee kusubiri tuone Nandy kama atafanikisha, basi itakuwa ni ngoma ya nne, ambapo tunafahamu Diamond Platnumz alishawahi kufanya naye, lakini pia Joh Makini. Kama haitoshi, Dayna Nyange ni miongoni mwa wanawake ambao wamejitoa kimasomaso na kuhakikisha wana kolabo ya mkali huyu kutokea nchini Nigeria. Kwa hiyo kwa upande wa Nandy itakuwa ni kolabo ya nne. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.